Haleluya, ndugu zangu ambao tunashirikiana leo katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena ni asubuhi ya baraka na Mungu wetu yuko pamoja nasi tena kwa ajili ya kutuongoza kwa hatua za kimungu kupitia neno lake, ili kwamba tuiende njia ya kufanikiwa, tuende njia ya neema ya Mungu, tuende njia ya kuona wema wa Bwana na ukuu wake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu hiyo, naomba mimi nikupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu la asubuhi ya leo kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, nataka nije na neno la Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo ambalo mimi nimesema kwamba tuweke kichwa kinachosema tuliza moyo wako. Tuliza moyo wako ndicho kitu tunachotaka kukisema asubuhi ya leo. Kuna nyakati zilipita juu ya mji wa Yerusalemu na nchi kwa ujumla katika nyakati za nabii Isaya, kwa sababu ya mambo mengi yalikuwa yamepita katika nchi. Dhambi zilitendwa na wakuu wa nchi, wafalme wa nchi na makuhani wa nchi. Katika namna hiyo Mungu akaadhibu Yerusalemu, si kwa adhabu moja wala mbili. Mara kwa mara walifika mahali wakawa kama watu wanaoishi hali ya ukiwa, kwa sababu ya vita vingi ambavyo havikukoma. Maisha yao yakazoea vita, maisha yao yakawa ya machozi mara nyingi, maumivu mara nyingi, kupoteza mara nyingi, watu kuanguka. Lakini siku moja neno la Bwana lilikuja kwa Isaya kusema, sasa watulizeni moyo watu wangu, watulizeni moyo watu wangu. Na hilo ndilo ambalo Bwana ameniambia katika asubuhi ya leo kwamba nikwambie wewe ambaye umekuwa katika hali ya misukosuko ambayo haikukoma, umetoka vita hata vita havikukoma, umetoka changamoto hadi changamoto hazikukoma, umetoka hali mbaya hadi hali mbaya nyingine hazikukoma, umetoka aibu hata aibu nyingine nazo hazikukoma, kilio hadi kilio navyo havikukoma, mateso na maumivu hadi mengine navyo havikukoma pia. Na katika kila namna zote umeishi maisha ya kujitia nguvu, lakini mambo si mepesi, mambo yamekuwa yakiendelea kuambatana moja juu ya jingine. Mungu anasema ya kwamba tuliza moyo wako, tuliza moyo wako. Mungu analeta majira mengine. Tuliza moyo wako, kwa sababu Mungu anasema na moyo wa nchi, anasema na moyo wa eneo lako linalokuzunguka, anasema na moyo ambao ulikuwa unakutana chimbuko la hizo changamoto. Unafahamu vitu vyote vina chimbuko kwenye ulimwengu wa roho. Nchi inasikia na hata ardhi inasikia. Neno la Mungu likisema, anga linasikia, nchi inasikia, mito inasikia, bahari inasikia, vitu vyote vinaweza kusikia Mungu anapozungumza. Mungu anapozungumza, wakati mwingine hazungumzi tu na mtu, anazungumza na hali ya hewa, anazungumza na hali ya anga, anazungumza na ardhi ya eneo, anazungumza na upepo wa eneo, anazungumza na hali ya kiroho ya eneo, anazungumza na ngome zilizokuwa zimejengwa na eneo. Mungu anapozungumza, sauti yake inasikiwa kutoka katika viumbe vya asili na hata katika wanadamu. Mungu akasema, anamwambia Isaya, na Isaya anawaambia awaambie hao watangazao habari, anasema waambieni watu wangu. Mungu anamwambia Isaya, na Isaya naye anatangaza kwa sauti, anasema tangaza tena kwa sauti kubwa, tangaza kwa sauti ambayo si ndogo, tangaza ieleweke, tangaza isikie, tangaza anga lisikie, tangaza hata ardhi isikie, tangaza hata ngome za kuzimu zisikie, tangaza katika kila eneo ambapo adui alikuwa anasimamia. Tangaza, semea na moyo wa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ni mji, Yerusalemu ilikuwa ni mahali, Yerusalemu ilikuwa ni eneo, Yerusalemu haikuwa ni mtu, Yerusalemu ilikuwa ni mji, lakini ndani mwake wako wakao, kuna wakazi. Mungu anasema tangaza, kaambia moyo wa Yerusalemu, waambie vita vyako vimekoma. Watu wakasikia ujumbe huo, wakamwamini, wakaiona nchi yao walioiona mbaya, wakaiona sasa inakalika, nchi ambayo ilijaa misukosuko, wakaiona sasa waweza kutulia. Wakautazama mji wao, mji wao ambao waliona ni kama mahali pa machinjo na mahali pa mateso, mahali pa machozi, mahali pa maanguko. Wakaona matumaini tena ndani ya mji wao, wakaona mji wao waweza kutulia tena, wakaona mji wao waweza kupata amani tena, wakaona mji wao waweza kuwa na furaha ndani mwake, wakaona mji wao waweza kuwa na sauti za shangwe ndani mwake, wakaona Yerusalemu waweza kuwa mji wa ibada, wakaona mji ambao Mungu yupo katikati yao na mema yanaweza kurudia tena mji wa Yerusalemu. Wakaona wanaweza kaishi kwa amani, wanaweza kajenga nyumba wakakaa, wanaweza wakapanda mzabibu wakala na wakaishi. Wakaona, wakasikia, maana sauti ya matumaini ya kutuliza moyo imekuja. Na Mungu akisema tuliza moyo, hatani, hakutii moyo. Wanadamu wanatia moyo, lakini Mungu hatii moyo. Mungu anasema neno, na neno la Mungu ni kweli. Mungu si Mungu wa kutia moyo. Mungu ni Mungu wa kutenda. Anaposema asemi akutie moyo tu ustahimili. Mungu anaposema anasema jambo, anajua linatokea. Nami najua kuna vita vinakoma, kuna vita vya watu vinakoma, kuna vita vya wengi vinakoma kwa neno la asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna vita anavikomesha, kuna mapito ya maumivu yanapita na yanakoma katika jina la Yesu Kristo. Kuna hali za mateso na vilio zinakoma katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kuna vitu Mungu anavikomesha kuanzia sasa, maana Mungu asemaye ndiye atendaye. Mungu asemaye ndiye afikirizaye aliyosema. Mungu anayeahidi ndiye ambaye anatenda aliyoahidi na aliyonena. Naomba nikupe neno hili kwamba uwe na changamko la moyo, kwa sababu Mungu amekutazama tena, ameitazama nchi yako, ameitazama nyumba yako, ameitazama biashara yako. Nami nasema na moyo wa biashara yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu. Nasema na moyo wa ndoa yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu. Nasema na moyo wa huduma yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu. Nasema na moyo wa ajira yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa uzao wako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa afya yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa mtaa wako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa fikra zako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa uchumi wako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema na moyo wa kibali cha maisha yako, vita vyake vimekoma katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila linagusa maisha yako na kila linakuzunguka, vita vyake vimekoma. Mungu akasema, na hata sasa Mungu anasema ya kwamba watulizeni moyo watu wangu, watulizeni moyo, watulizeni moyo. Na mimi nakutuliza moyo. Mungu anasema nikutulize moyo, moyo wako utulie.
Acha mahangaiko tena, majira ya kuhangaika yamekoma. Mungu anakuketisha kwa amani chini ya mzabibu wako, nawe utakula na kunywa na kufurahi mbele za Bwana na kulihimidi jina la Mungu wa Israeli, anayekustarehesha, anayekutegemeza, anayefanyika kwa kinga yako, anayeangusha adui zako upande zote, na wewe utaona na kustarehe. Utawatazama, hutawaona tena. Vile vita utavitazama, wale washindanao nawe utawatazama, hutawaona tena. Wale ambao walikuwa ni sababu ya kilio chako utawatazama, hutawaona tena. Wale walikuwa sababu ya machozi yako utawatazama, hutawaona tena. Mungu anakutetea katika jina la Yesu Kristo. Yaliyoinuka yanashushwa kama anavyosema, kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa. Maana Mungu anakupa ushindi, anakupa siku na majira ambayo utasahau mateso yako, utasahau mateto katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu ali hai. Mungu akufikirizie hayo, Mungu amfikirizie kila mmoja wetu hayo ambayo nimeyasema katika asubuhi ya leo. Tulia moyo wako, tuliza moyo wako katika Mungu, moyo wako upate amani, upate amani katika Bwana, ukutane na neema katika Bwana. Mungu akusaidie na Mungu akutimizie hayo kama alivyosema katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba nikutukuze kwa sababu kuna vita vimekoma. Mwangalie mama yule na baba yule, liangalie kanisa lako, angalie watakatifu, vita vyote vimekoma. Ziangalie familia zetu, vita vimekoma. Maadui pande zote wanaanguka kwa sababu vita vimekoma. Silaha zao zinavunjika vunjika, maana vita vimekoma katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, wacha nikutukuze, nikupe heshima na shukurani kwa sababu vita vimekoma. Pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Baba Mtakatifu. Unatenda sawa sawa na uishivyo na sawa sawa na jinsi huyo Mungu. Baba, vita umevimaliza. Wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana Mtakatifu. Tukufu, enzi, heshima na adhama ni zako. Na mimi nakutukuza kwa sababu umewastarehesha watu wako na unafurahisha watu wako, wadogo kwa wakubwa, unalifurahisha kanisa lako na wote wakutazamao kwa wokovu, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante na kukushukuru. Amen. Amen, amen.